Karibu mambo hapa. Hebu subiri kidogo.
Na garabia naijua.
Floor manager utaingia umelala leo, umechoka sana. Haya, zawadi ya kamati hapo imekwisha fika, inakwenda kutangazwa rasmi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi kama wanakamati tumechukua pasenti kidogo ya kile ambacho tumetumia. Tunamzawadia bibi harusi mtarajiwa 106,806,500 kwa ajili ya kuanza maisha yake mapya.
Jamani, mwenyekiti mmemwelewa au mjamuelewa? Mimi kama sijamuelewa hivi, mwenyekiti hebu nyosha maelezo
Tumeamua kumzawadia kile kidogo ambacho tuliweza kukusanya kidogo, yeah.
kidogo. Okay.
Yaani kutokana na hali ya uchumi tumeamua kumzawadia kidogo 106,806,500.
Naam. Nani naomba mshuke, naomba msogezeni hiyo. Sogezeni cheki taratibu, msogezee hapa. Nani taratibu shuka namna hiyo. Sasa mtoto wa kipare kaziona zile sifuri sifuri ndo kachanganyikiwa kabisa. Halo. Wanakamati mko vyedi. Aise. Safi sana. Amepokea hundi yake hili pale 106,806,500. Nandy, naomba unidai shilingi ngapi hapa? Shilingi 10,000 ili walau ile 6,000 ikamilike. Shilingi 4,000 na. Sawa sawa eh? Safi kabisa. Tuda. Namuletee hiyo little token of appreciation kutoka kwa Nandy iende kwa kamati na kamati waweze kuendelea na majukumu yaliyosalia sasa. Oh yeah. Mwenyekiti, kwa niaba ya kamati naenda kupokea keki ya shukrani kutoka kwa bi harusi mtarajiwa. Tukitoka hapa basi niwatakie majukumu mema na shangwe linaendelea kwa ajili yake. Wanakamati, pigeni makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi. Makofi kamati. Hey! Hey! Wanakamati tuondoke. Anatoka Arusha huyu. Asanteni kamati, tuondoke. Hey. Hey.
Najua hii ni zawadi kubwa sana kwenye maisha yetu nakupatia. Nakupatia Biblia hii kwa sababu najua tunaishi kwa neno siku zote, na hili neno ndo linalotuongoza. Najua wewe ni mtu wa kanisani sana, ni mcha Mungu sana sana. Hii itakuongoza kila unapoenda ibadani. Lakini kwa leo naomba nikupe mstari mmoja tu ambao utakuongoza, ambayo inatoka Yoshua 1 mstari wa 8, na nitakusomea mbele.
Yoshua 1:8 unasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Oh, safi. Asante. Namwona bwana harusi mtarajiwa anatafakari mistari sasa, anafikiria mistari ile, yani kana kwamba tumpe mic aanze kutafakari jinsi ambavyo ameweza kuchambua ile neno. Bro, take your time mpaka siku ya harusi, lakini hicho ambacho amekitoa mkeo mtarajiwa ukapate kuishi nacho siku zote za maisha, leo ikiwa ni siku ya send off yake. Kwa namna ya kipekee matron tunamtambua, mtambulishe best man. Mtambulishe best man. Yes.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Niseme wakubwa zangu shikamooni, vijana wenzangu mambo vipi?
Sasa ushamaliza kile kitu.
Niko na my brother anaitwa George Sixtus Mdemu almaarufu kama G Nako G Wara Wara, the finest AR. He's my brother. Tumekuwa katika harakati za pamoja na vitu vingi, lakini kitu kikubwa nachokipenda kwake ni mtu wa familia, yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo nilikuwa na sababu nyingi sana za kumchagua kama best man.
Yeah. Jina ko. Pungie mkono na mimi tukuone. Mpigeni makofi Jina ko Wara Wara the Conqueror. The AR of Finance. Thank you, thank you, thank you very much. Naomba hizo keki mbili zije tafadhali.
Mbele yenu hapa namtambulisha best friend wangu, kiongozi wangu, mwalimu wangu, baba mwenye nyumba, manager, kipenzi changu cha dhati, William Nicholas Limo.
Sugar. Sasa mwambie. Nani mwambie. Hey. Hajasikia bado. Oh yeah.